Shida ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM wanaamini kabisa kwamba hawana uwezo wa kushinda Chadema, hawana uwezo wa kushinda Chadema kwa sababu kisiasa kabisa, kihoja, lakini pia na kukubalika kwa wananchi, kwa sababu ili chama kikubalike kwa wananchi, kwanza jambo la kwanza lazima muonyeshe yani namna gani mnahudumia wananchi, lakini pia lazima mueleze hoja zenu, nini mnakwenda kuwafanyia wananchi. Sasa hawana hoja za kuzungumza mbele ya wananchi zaidi ya kutumia nguvu, na hata hivi vifo unavyoviona ni moja ya sababu ya Chama cha Mapinduzi kushindwa kupresent hoja zake na kueleza ukweli kwamba wanaweza wakawafanyia nini wananchi ili waweze kuchaguliwa. Kwa hiyo CCM hawachaguliki kwa kweli. Kwa hiyo ndio maana unaona wanatumia nguvu kubwa mpaka kupoteza maisha ya watu na kusababisha watu wengine wapoteze maisha, kwa sababu wanajua kabisa kwamba uwezo wa kufanya uchaguzi na kushinda uchaguzi hawana. Na ndio maana unaona sisi Chadema hata kofi alikupigwa pale, kwa sababu tulijua kabisa kwamba demokrasia ni kitu ambacho kinajenga umoja na mshikamano, lakini tunaamini kabisa kwamba siasa ni maendeleo. Kwa hiyo tunaamini lazima kuwe na kukubaliana, watu wachague mtu anayemtaka. Ndicho kilichotokea pale, na CCM hicho hawawezi kwa sababu wanajua hawana uwezo wa kuishinda Chadema hata dakika moja. Wakiweka uchaguzi ambao ni huru na haki, CCM ni wepesi kama karatasi, na ndio maana wanajaribu kutumia majeshi ya polisi, kutumia migambo, kutumia watendaji, wakurugenzi kuiba uchaguzi, lakini pia kutumia vijana ambao sasa wanakwenda kuharibu mpaka kusababisha vifo vya wananchi katika mji wa Tunduma. Sasa ndio maana tunasema kwamba kama CCM uchaguzi hawawezi ambao ni huru na haki, na sisi tunasema kwamba no reform no election. Tunahitaji uchaguzi ulio huru ambao tukiwaitisha wananchi wetu kwenda kupiga kura, wanakwenda kumchagua kiongozi, waende wakapige kura wakiwa wamestarehe, wanajua kabisa kwamba wanamchagua kiongozi wanamtaka, ili kesho na kesho kutwa huyo kiongozi wanayemtaka aweze kusimamia maendeleo yao, ili kuepusha madhara na vifo ambavyo vinaweza kutokea katika maeneo mbalimbali. Kikubwa tu ni kwamba mimi ninachoamini hapa ni kwamba kikubwa tu ni kuiondoa serikali ya CCM madarakani. Kwa hiyo mimi sijawahi kuamini hata siku moja kwamba pamoja na udhaifu, pamoja na ufisadi wa madiwani, ufisadi sio wa viongozi ambao wanapewa viongozi wa nani wa labda wa halmashauri kwamba wamefisadi kiasi fulani. Mimi siamini kama kweli serikali kuu ambao wanakuja kukagua hiyo miradi, kwa sababu tunapozungumzia serikali kuu leo yupo mkuu wa wilaya, yupo mkuu wa mkoa, yani siamini kama kweli wameshindwa kudhibiti mambo haya. Na ndio maana sasa hivi nimeanza kupata picha kwamba inawezekana hizi fedha zinafika halmashauri, lakini baadaye zinarudi tena huko zilikotoka, na ndio maana hakuna mtu yeyote anayechukuliwa hatua. Kama kweli madiwani pamoja na watu wao wa halmashauri wanaweza wakasababisha miradi ikashindwa kukamilika kwa wakati, wanaweza kusababisha miradi ikashindwa kufanyika kabisa na fedha zikaliwa, alafu watu wanaendelea kufanya shughuli zao na wapo tu. Mimi siamini kama serikali ingeweza kuacha mambo yakae kama yalivyo. Ninachokiamini ni kwamba kuna ushirika mkubwa kati ya hizi fedha zinazokuja hapa na kuliwa na watu wanaozileta hizo fedha huko. Nina wasiwasi kwamba hizi fedha haziletwi tu zikaendelea kukaa hapa, zinarudishwa kule, na ndio maana serikali kuu inashindwa kuchukua hatua kwa watumishi na kwa madiwani ambao wanasababisha hasara ambazo miradi mbalimbali inashindwa kukamilika katika mji wa Tunduma. Kwa hiyo naona kuna uhusiano wa namna hiyo, na ndio maana unaona miradi haikamiliki au miradi haifanyiki na fedha zinakusanywa, kwa sababu hizi fedha haziishii hapa, bali hizo fedha zinarudi tena huko zilizokotoka. Na inawezekana hata fedha tunazokusanya hapa wanasema bilioni 13, inawezekana fedha hizi pia zinakwenda huko juu tena, zinatumika vibaya huko, kama ambavyo hakuna taarifa yoyote inayotolewa. Kwa hiyo ninachotaka kusema na rai yangu kubwa kwa wananchi wa mji wa Tunduma ni kwamba ni kweli wanaliwa fedha na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kikubwa ni kuiondoa serikali hii, ni kuwapumzisha viongozi wabovu ambao hawawezi wakasimamia fedha za umma, hawawezi kusimamia maslahi ya wananchi, ili kubadilisha viongozi wengine ambao watatokana na Chadema. Sisi kazi yetu Chadema ni kujipendekeza kwa wananchi na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa bora, lakini pia huduma zinakuwa bora na zinapatikana kwa wakati. Rai tu kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Nitoe rai kwa wananchi wa mji wa Tunduma, wananchi wote, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji na wanachama cha Mapinduzi ambao wana roho safi. Nchi hii ni ya kwetu, mji huu wa Tunduma ni wa kwetu. Fedha zinazoletwa hapa sio fedha za CCM, ni fedha za Watanzania, ni kodi zenu nyinyi. Fedha hizi zinaletwa kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi na kwa ajili ya kuboresha maslahi ya Watanzania walioko Tunduma hapa. Kwa maana hiyo nataka kusema hivi, jambo hili lazima tushikamane kwa pamoja Kuliona kwamba ni jambo ambalo tunahitaji kufanya mabadiliko katika mji wetu wa Tunduma, kufanya mabadiliko katika mkoa wetu wa Songwe, kufanya mabadiliko katika kanda yetu ya Nyasa, kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora ambao watakwenda kulinda na kusimamia maslahi ya wananchi wa kanda ya Nyasa. Tofauti na hapo, tukisema kwamba sisi hatuhusiki, hakuna asiyehusika. Mfanya biashara unahusika, wewe ndio mlipa kodi. Wananchi wanakwenda wanakuja kununua bidhaa mbalimbali katika maeneo yenu. Kazi yenu nyinyi ni kukusanya kodi na kuikusanyia serikali kodi kutoka kwa wananchi, na wananchi wakitegemea kupata maendeleo kutokana na hizo kodi. Kwa hiyo tushikamane kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja, tunaikataa serikali ya CCM na kuhakikisha kwamba tunapata serikali mpya ambayo itakwenda kusimamia maslahi ya taifa hili na wananchi wanaweza kuboreka na kupata huduma bora katika nchi yao.